Yale madarasa mmeyaona, ndio maana nilikwenda pale makusudi tu, kama pengine watu wanasimuliwa kwenye TV kwamba rais ametoa fedha kwa ajili ya kuwasaidia wazazi watoto, watu hawaelewi kwa sababu watu wengi wanakaa mijini, hawajawahi fika huku vijijini kuona hali halisi. Lakini yale ndio vituo vilikuwa vinapokea watoto ambao wanashindwa kwenda kwenye shule zake za msingi ambazo ziko mbali kwa umri wao, wanakaa pale kwa juhudi za wazazi au wadau mbalimbali. Na hapa tumeambiwa 350, idadi ambayo kabisa inafaa kuwa shule kabisa, lakini walikuwa wanakaa pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais baada ya kuliona hili, mimi yani nataka nimshukuru sana, kwa sababu walio wengi wangeanza kuangalia zaidi sekondari, form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka form 6 na chuo kikuu.
5 C 6
Yani kushuka huku chini huku kwenye shule shikizi ni hekima ya juu sana, ni busara ya juu sana, ni upendo wa juu sana, kwa sababu malezi ya mtoto yanaanzia hapa. Ukimbeba vizuri kwenye shule shikizi, shule za msingi, ndivyo atakwenda kufanya kazi vizuri sekondari, form 1 mpaka form 4. Tumekuwa tunawekeza juu, tunasahau kuwekeza chini.
chini.
Kwa hiyo nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii kubwa aliyotusaidia sisi mkoa wetu wa Singida, na hasa hasa kwenye halmashauri hii ya Itigi ambayo hata jiografia yake ni ngumu sana. Unapoongelea shule ya msingi ya Rungwa kwa mfano ni mbali sana, tofauti na kule mjini ambako unaweza kwa pengine kilomita 2-5 mtoto anafika. Kwa huku inatatua tatizo kubwa. Nataka nimshukuru sana kwa hilo. Sasa kubwa ambalo nataka niwaombe, nafahamu kazi kubwa imefanyika na Mheshimiwa mbunge amekuwa akisupport hapa, Mheshimiwa madiwani, lakini tuendelee kuongeza nguvu tumalize, kwa sababu fedha zipo, vifaa vipo, tuongeze nguvu. Wale wazazi sasa muambie kwamba Mheshimiwa Rais ametoa fedha kutuondoa kwenye majengo yale kuja huku, basi zile kazi ambazo zinawezekana za mikono za kuchangia hapa, kuvuruga udongo, kufanya usafi na nini, kusogeza tofali, kifusi, waje hapa tufanye kazi.
Kifusi kama hivi.
Tutengeneze kama mgowe, sijui ile neno liko huku. Yaani mgowe ni ujamaa wa kwenda kazini kwa pamoja asubuhi mpaka jioni, mnalima shamba limekwisha. Kesho mnahamia shamba la mtu fulani. Umeelewa jamani? Kwa naomba tulifanye hivi ili tukamilishe haya madarasa. Ni tukikamilisha haya tunaweza tukaanza kujenga hoja kwamba sasa tupate shule moja kwa moja. Si inawezekana? Si wazazi wapo, watoto wapo. Ni nchi yetu. Kwa hiyo tunaweza tukajenga hoja. Kama pengine hata wakikaa hapa miaka 3 itambuliwe rasmi, wakienda kule waendelee la 4 moja kwa moja. Ni namna tutakavyokuwa tumepanga. Sasa mimi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa nitachangia matundu haya vyoo viwili milioni 2.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.